Sijui Joy kama kuna issue fulani hapa nataka tuiongelelee.
Mhm.
Ni kuhusu what a girl should do in a relationship. Manake leo it's all about good vibes, mapenzi mapenzi pale hivyo juu ya malavidavi, it's a weekend. Eh?
What a girl should do in a relationship.
Si ndio? Eh.
A girl should love in return. Akipendwa,
Na hiyo umeichukulia on a high note. Eh? Eh?
akipendwa pia yeye anini apendane.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini asikue entertainment tool.
Mhm.
Asikue entertainment tool.
Mhm.
Me, I would advise every girl.
Mhm.
Usikubali kukua kwa relationship yenye wewe ni entertainment tool.
Mhm. Mhm.
Isikuwe wewe ndo una force communication.
Mhm.
Isikuwe wewe ndo una submit sana.
Mhm.
Zi.
Kila time uko pale hey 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 kama Burning Spear bwana.
Eh. Ni kama yeye hana simu.
Lakini I think kitu mtu anafaa kufanya kwa mahusiano, of course unafaa kuwa na ile respect for both people, si ndio?
Yeah, you respect each other.
Mhm.
You respect your priorities.
Mhm.
You respect, yani you respect the things that you're doing. Respecting each other.
Supporting your partners emotionally, financially. Eh?
Hapo kwa financially, yeah.
Hapo ndo kuna shida kidogo.
Kuna shida kidogo lakini emotionally support them.
Mhm. Mhm.
Ukimpata na shida, you just open up, speak.
Mhm.
Kwa sababu kwanza relationship without communication, hiyo hadi si ndio?
Mhm. Ni kama mko kanisa, si ndio? Ile
Yani mko kwa mapenzi lakini mnakaa 3 days kama hamjaiongea.
Mhm. Ama mpatani vile. Na maybe nikuulize, ni kitu gani ambacho mtu anafaa kufanya, tuseme ametembelea msupa wake ama their boyfriend pale hivyo, amefika pale hivyo kejani kwa, of course they are in a romantic relationship, eh? They are not in a hiyo marriage life, wako kwa mahusiano. Maybe ni vitu gani ambazo msichana anafaa kufanya na hafai kufanya akitembelea chali yake pale?
Mi si support mtu afulie mwingine nguo.
Ah, jamani, unajua mimi ni boy child, eh? Alafu kuna hiyo shughuli inaumiza, kama kuna shughuli inaumizanga roho sana, ni hiyo point ya kujifulia nguo bwana.
Sasa unataka tukue, yani nikuwe ni kama nishakuwa wife.
Ah, si kukuwa wife. Unajua unaonyesha your potential, you have that, eh, unaelewa?
Sio hivyo, hata haifai kuwa hivyo.
Mhm.
Unajua kitu yenye inafanyanga wasichana wakatae ni kwa sababu nyinyi vijana mnajiweka ni kama mi nafaa kukufulia na inafaa kuwa nafaa kukusaidia, so juu ni nguo zako tufue pamoja, unaona?
Mhm. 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 Ah, ai, msaidiane tena.
Eh, si ni nguo zako na mimi si,
Sikia, si maybe wakianza kufanya hivyo, waanze kufanya couple goals pale hivyo, waendelee kusaidiana ama
lakini si mimi haujanioa, mbona nikufurie nguo na hujanioa?
eh, mko kwa mahusiano, si ndio?
Tuko kwa mahusiano, kwa hivyo kama ni nguo zako tunafaa kusaidiana, si eti nikufulie.
Mhm. Ehe.
Mm.
Nayo intimacy kidogo pale.
Communication iko hivi, so lazima ikuwe hivi.
Sio hivyo, lakini maybe somehow.
Ehe. Mm. Mhm.
Lakini sasa sifai eti nakuja kwako eti sasa juu unajua nakuja, unaniekea vyombo, kupika, kufua.
Mhm.
Am I your wife or am I a house girl?
Mhm. Mm. Ah, lakini ukiangalia sana mimi naweza taka kama ni mahusiano akukuwa na ile intimacy kidogo. Of course wewe ni mtu wangu, mimi si brother yako ama sister yako. Of course kukija kwangu ukiwa umejiandaa pale hivyo, umepiga kashawa yako safi, ka perfume pale hivyo iko sodata.
Mhm.
Wala hata ukifika unajua kweli huyu ni mtu wangu ameingia. Je, hiyo unaweza support ama kuwe na intimacy ama mm.
Eh, hiyo na support kabisa 100%. Be presentable by the way.
Mhm. Mhm.
Yeah, present yourself kama presenter Vinny.
Kama nani hapa? Nayo kidogo pale ukiangalia intimacy by the way inakuanga kitu. Maanake hata ukiangalia vitu za ambazo sana sana huanga zinachangia sana watu kucheat ni pale hivyo ukosefu wa intimacy pale kwa mahusiano, hakuna zile ile kukumbatiana.
Mm.
Of course unajua si wajanja, unajua kuna ile kukumbatiana tu ya salamu, lakini si wajanja, kuna ile pulling their waist, unaelewa? Lakini msikilizaji, ni papa hapa Satuu Vibes manze ikiendelea kufia kahanga, tunaelezea kuimalizia na ile hiyo design. Sijui kama msikilizaji, do you think what are the things that the girl should do in a relationship, eh? Tuseme kwa in a romantic relationship na ametembelea mtu wake pale hivyo, yaani vitu gani ambazo anafaa kufanya na vitu gani hafai kufanya. Kwanza yeye amesema yeye hafai kufulia mtu nguo, kitu cha pili akasema kama uko fit pale hivyo, make sure ukitembelea mtu wako unakuwa ready for everything, eh?
Ready for everything.
Ready
Lakini yani be ready for everything
including water,
including everything.
including everything. Maanake ukiingia pale, of course wewe ni mtu wangu, lazima kumbatie kidogo.
Mhm.
Aha, ni nini ingine? Unajua wewe ndo baby girl hapa. Sasa unafaa kutupeleka na ring, unatupeleka na mtrrr.
Ah, sasa si kila mtu anajua.
Mhm.
Sasa nyinyi mko kwa do those things zenye watu wenye wako kwa in a romantic relationship do, lakini sasa yani mfanye mambo na mfikirie, you think twice Before you do anything, kwa sababu you can do things zenye zinaweza zikakuja zilete madhara at the end of the day.
Mm. Mm. Ah, mhm. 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 Before? Maoni ya Joy hayo. Msikilizaji, sijui what's your take on that? Au ni vitu gani ambazo unafaa na do you think that msichana anafaa kufanya maybe akitembelea chali yake pale hivyo ama their girlfriend, eh? Of course they are in a romantic relationship, lazima kuwa na intimacy kidogo pale, tunapiga shughuli zangu safi pale. Joy amesema tukuwe ready for everything, unachapa hiyo kitu na unakula mpishi pia. Haya, na mambo hivyo ndio hivyo mzazi msikilizaji, make sure unatufollow pale hivyo kwa mitandao yetu yote ya kijamii mazina itakuwa kufana zaidi. Tutapatana the next Saturday papa hapa the same time. Joy, your final remarks maybe?
My final remarks. Mimi ningependa tu kusema, if you are dating ama if you are planning to date, just date someone who will help you to reach your goals, to reach your destination. Msikuwe mna waste time. Actually, msikuwe tu mnapotezeana muda. Mheshimiane kama mko kwa mapenzi, mheshimiane, respect each other. Have open communication. Yes.
Na nini ingine maybe kitu ya mwisho naweza ambia msikilizaji pale? Yeah? Msikilizaji unamwambiaje your final remarks tukienda kumalizia, maybe like weekend yako unaenda kuipiga wapi, wakupata wapi?
Wanipata wapi? Wanaweza nitafuta tu kwa social media handles zangu. Wacuka Kimani ama Joy Kimani. Hii wikendi juu kuna baridi sana, nataka tu kutulia.
Hauna mambo mingi.
Sina mambo mingi juu kuna baridi sana.
Haya basi.
Ni mwezi wa saba.
Ni mwezi wa saba. Haya, mambo hivyo ndio ulivyo manze. Make sure unatufollow pale hivyo in all social media platform manze, ni Presenter Vinny, mambo inakuwa kufana zaidi. Tupatane the next Saturday, the same time, the same hours. Manze, tuendelee kunyonya burudani. Make sure you stay tuned for more good vibes and inshallah taking things from the TOP. Bye bye msikilizaji.